Mahojiano ya uteuzi wa jaji mkuu nchini yamekamilika, tume ya huduma za mahakama JSC ikiwahoji watu 10 wanaotaka kumrithi David Maraga juma hili. JSC imewahoji Jaji Nduma Nderi, wakili Fred Ngatia, Jaji William Ouko, Daktari Wekesa Moni, huku Alice Yano akiwa wa mwisho kufika mbele ya tume hiyo Ijumaa. Hata hivyo, huenda ikawachukua Wakenya muda mrefu zaidi kujua mrithi wake David Maraga baada ya mahakama kuu kusitisha uteuzi wa jaji mkuu. JSC hata hivyo imekata rufaa kuhusu uamuzi huo, mahakama ya rufaa ya Nairobi ikitarajia kutoa mwelekeo Jumatatu ya Aprili 26. Alice Diana anatuletea taarifa hii kwa ukamilifu.
Zoezi la kumsaka atakayechukua wadhifa wa jaji mkuu na rais wa idara ya mahakama nchini limekamilika baada ya Alice Yano kuwa mtu wa mwisho kuhojiwa Ijumaa hii kati ya 10 walioorodheshwa kuwania nafasi hiyo.
I'll start caucusing with the Attorney General. First and foremost, I start from here. He is the chief legal advisor to the government. We sit down with the members of this commission. First of all, let us evaluate as members. What is the problem? When did the rain beat us? Let us first of all caucus from here, discuss, exhaust, and come up with a way forward.
Jaji Nduma Nderi ambaye alifika mbele ya tume hiyo siku ya Jumatatu kusailiwa, alielezea mabadilisho atakayoleta kwa idara ya mahakama ikiwa atachaguliwa, huku wakili Fred Ngatia ambaye alihojiwa siku ya Jumanne akijitetea baada ya kumwakilisha Rais Uhuru Kenyatta katika kesi ya uchaguzi wa urais wa mwaka 2013 na 2017.
That vetting mechanism, I would want to pay a lot of attention to it because I believe it has become a big cause of concern.
It was a one-off. In other words, after we finalized our work, we never, or I never continued working for HE, the president, in any other activity, personal or official.
Jaji William Ouko wa mahakama ya rufaa alifika kikaangoni siku ya Jumatano na kusema kuwa iwapo atachaguliwa atahakikisha kuwa kesi zinazowasilishwa zinakamilika kwa haraka. Naye Profesa Moni Wekesa aliahidi kuboresha mahakama iwapo atateuliwa jaji mkuu alipofika mbele ya JSC siku ya Alhamisi.
What Mwananchi wants us to do is to give expeditious determination of cases, and that will be my approach.
The first thing I will do after I come in in May next month is to work on mending relationships between the judiciary and the other arms of government.
Wiki jana, JSC iliwahoji Jaji Said Chitembwe Juma, Profesa Patricia Kameri Mbote, Jaji Martha Koome, Jaji Njagi Marete na Jaji Philip Murgor. Hata hivyo, baada ya zoezi la usaili, huenda mchakato wa kumteua jaji mkuu mpya ukachukua muda zaidi baada ya mahakama kuu siku ya Jumatatu kuagiza tume ya huduma za mahakama JSC kusimamisha shughuli hiyo kwa muda hadi pale kesi zilizowasilishwa kupinga mchakato huo zitakaposikilizwa na kuamuliwa. Miongoni mwa kesi hizo ni ile ambayo inayopinga uhalali wa kamishna wa JSC Olive Mugenda kuendesha zoezi hilo. Katika uamuzi huo wenye utata, jopo la majaji watatu Anthony Mrima, Reuben Nyakundi na Wilfrida Okwany hata hivyo waliruhusu shughuli ya kuwahoji wawaniaji wa wadhifa huo kuendelea. Siku ya Alhamisi, tume ya JSC ilikata rufaa dhidi ya uamuzi wa mahakama kuzuia kuhoji wanaowania wadhifa wa jaji wa mahakama ya upeo. Nikiripotia Dira ya Hope TV, mimi ni Alice Diana.